Serikali wilayani Handeni mkoani Tanga imesema itawakamata na kuwafikisha mahakamani wazazi na walezi wote ambao hawatawapeleka watoto wao shule zitakapofunguliwa. Tamko hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Handeni Siriel Mchembe wilayani hapa na kusema kuwa kuanzia tarehe 9 Jumatatu atafuatilia mahudhurio ya watoto na atakayebainika ni mtoro, mzazi na mtoto atachukuliwa hatua.
Kuna ile staili ya kusema mtoto kahamishwa, wakati mtoto tukifuatilia shule unakosema kahamishwa hajahamishwa. Tusizinguane. Kuanzia tarehe 9 nataka kuwaona watoto darasani, hatutaelewana. Pili, shule ya msingi nikiwa na maana elimu ya awali na darasa la kwanza na wale wengine, sitaki kusikia utoro, sitaki kusikia utoro. Tarehe 9 nataka kuwaona watoto darasani. Niko very serious. Na mimi huwa sitakagi kutaniwa.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya amesema anazo taarifa kuhusu baadhi ya wazazi wamewatafutia kazi za ndani watoto wao, kwa hiyo kuagiza warudishwe nyumbani haraka kwa ajili ya kwenda kuripoti shuleni.
Kama kuna mama yoyote umetoa mtoto ni house girl Dar es Salaam wapi wapi, nitakuja kukukamata. Mrudishe mtoto haraka sana. Sitaki kuona mtoto aliyefaulu kuingia kidato cha kwanza haonekani. Mtanisamee wazazi, mtanisamee walezi. Hamna haja ya rais kutumwagia mapesa alafu watoto wanaotakiwa kusoma hawaonekani. Mimi niwaombe, fikisheni ujumbe kila mtu kwa jirani yake, kwa ndugu yake, kila mtu kanisani, msikitini, hata kule kwa waganga wetu wale, fikisheni ujumbe na wataka watoto shuleni.
Mkazi wa wilayani Handeni Zainabu Togwa ameshauri wazazi kuhakikisha wanapeleka chakula shuleni ili wanafunzi wapate chakula cha mchana, kwani wengi wameshapata mahindi ya bei nafuu kutoka NFRA.
Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutujali, kaletewa chakula. Kwa kusema ukweli, tunashukuru hasa wazazi ambao karibia shule zinafunguliwa. Wengi wao wamepata mahindi, wamesaga kwa ajili ya kupeleka sembe shuleni, wengine wameweka ugali shuleni.
Wilaya ya Handeni imepokea shilingi bilioni 1 na milioni 540 kutoka serikalini, ambapo madarasa 77 yamejengwa kwa ajili ya wanafunzi wapya. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.